Baada ya mzee Ali, kiongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, kuzikwa siku ya jana Tanga, na mambo mengi sana yalitokea. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa wanajiuliza watu imekuwaje lile basi walishindwa kupata video hata kumwokoa mzee. Sasa Tashrif, ambalo hilo ni basi la huyo mzee ambaye alikuwa mara nyingi akisafiri nalo kutoka Tanga kuelekea Dar, walisema kwamba wametoa taarifa kwamba uokoaji wa Ali ulishindikana, watekaji walikuwa na silaha. Haki za binadamu, uongozi wa kampuni ya mabasi ya Tashrif umesema tukio la kutekwa kwa aliyekuwa mjumbe wa sekretariat ya Chadema Ali Kibao ndani ya basi lao liliwashtua na walishindwa kuzuia kutokana na wahusika kuwa na silaha za moto na waliwatishia wafanyakazi waliokuwa ndani ya basi hilo. Kwa mujibu wa tovuti ya Mwananchi, msimamizi wa mabasi hayo Shabani Mbeta amesema mzee Kibao namfahamu, ni mteja wetu wa muda mrefu. Tulishangazwa na tukio hilo na limetuliza. Watu walikuwa na silaha za moto, walitutishia kwenye gari letu ambalo walizuia kwa mbele na kwa nyuma. Aidha, uongozi wa kampuni ya mabasi ya Tashrif umesema mtu aliyekuwa ndani ya basi hilo na kuambatana na watekaji alikataa kutoa taarifa zake mwanzo wa safari, lakini baada ya kulazimishwa alizitoa kasoro namba ya simu na taarifa zake za tiketi zimeshawasilishwa kwa polisi. Kutokana na hii taarifa watu wengi wamekuwa na maoni tofauti kidogo. Nataka nikusomee baadhi ya maoni yao. Nasema hapa ndipo wapendea ndugu zao na mkoa wa Mara hawawezi kumchukua mwenzao kijinga, hata kama una mabomu tutakufa wote, ndio maana tumejaa jeshini. Nasema hebu fikiria wanaopanga mauaji yako wanakata hadi tiketi na wewe. Anasema yani kwa hali natamani wananchi tuingie mtaani watuone wananchi tulivyochafukwa. Anasema wako wapi wanawake waombolezaji wajuaji kulia, tuomboleze nchi yetu, Mungu airehemu ardhi ya Tanzania. Anasema leo mwenyekiti wa Chadema kaharibu tu pale Tanga pangechimika basi tu, Mbowe hapendi heka heka. Anasema afadhali tungeendelea kutawaliwa na Mjerumani tuwe tunakula bakora tu. Anasema ni usanii tu walikuwa wanajuana na watekaji. Kwa nini sasa hiyo wasingepeleka gari polisi? Kwa nini wasingepiga simu polisi saa hiyo hiyo na kutoa gari lilipokuwa? Je, gari halina kamera ndani na nje? Halafu eti taarifa zake wamepeleka polisi kirahisi hivyo. Ukisoma kwa hisia unapata uchungu sana. Basi kwa basi tu. Anasema kuna kazi zingine za laana, baba yetu, baba yenu yupo kazini, kumbe upo kuuawa baba na wenzio. Anasema do, kumbe mmoja wa watekaji alikuwa ndani ya basi. Anasema dereva yule alipigwa hadi kufa, raia wakichukua video, mzee kabebwa na watu wapo kimya. Hakuna kazi kama tungeegemea msaada kutoka kwa Mtanzania, unatuambulia patupu. Anasema sasa alipokataa kutoa namba ya simu, si mngekataa kumuuzia tiketi? Huyu hapa anasema fungeni kamera kwenye mabasi. Anasema wai mliendelea na safari badala ya kwenda polisi baada ya mteja wenu kuchukuliwa hivyo. Anasema hivi amna aliyechukua video. Anasema Kibo kuna movement za watu kibao. Ilikuwaje abiria wote wakae kimya bila kupiga kelele? Watanzania sisi ni wapumbavu sana. Anasema hata picha tu mlishindwa kuwapiga. Anasema Mungu hayupo likizo, ni swala la muda. Anasema hii gari kususia kupanda hawafai, wangenyoosha kituo cha polisi. Anasema yani abiria aje kukata tiketi akatae kutoa taarifa za msingi na nyie mkamuuzia tiketi, mnaanza pika maelezo. Anasema kwani basi lenu halina kamera? Anasema na Mchina akawawekea CCTV kamera. Anasema vipi uokoaji wa yule dereva wa basi la Mtei Express aliyeuawa? Anasema haya magari si yanakuwaga na kamera, hebu watoe footage. Anasema hata kurekodi mlishindwa. Anasema hamna CCTV ndani ya hilo basi. Anasema wanajeshi wakija kuona kuna umuhimu wa haya mambo kuisha, basi yataisha. Bila hiyo Tanzania tutaonewa hadi tukome wenyewe. Anasema basi zima hakuna hata simu iliyokuwa mfukoni mwa shati.
Anasema unawezaje kukatiza maisha ya mtu sababu ya mali na pesa ikiwa ni wewe ni mpita njia hapa duniani? Anasema nikisoma comment kuna watu wanatia hasira humo, eti wanajifanya sijui watekaji wangekuwa sehemu fulani wasivyotokana salama, wengine wanadai mnaogopa silaha basi zima. Anasema kwani nyie si ndio wananchi mnaoambiwa maandamano ya kudai katiba mpya na haki za binadamu, mnakuaga mnajifungia ndani na kusema ugali mtamu? Leo mmepataje ujasiri wa kuona walio kwenye basi wazembe, wakati uzembe na uoga ndio asili yetu wa Tanzania? Leo imetokea kwenye familia ya mzee Kibao, kesho itatokea kwako au kwangu. Tusubiri muda wetu ufike na sisi tutoe machozi ya uchungu kwa kuendekeza uoga. Anasema kifo ni ndoto ambayo lazima kila mmoja wetu atatimiza. Inauma sana tena zaidi ya sana. Anasema hii nchi, anasema kwa ninachokijua mwananchi ana haki ya kuomba mtu aliyekuja kumchukua ajitambulishe, pili aonyeshe RS warrant au RB, ajulikane anatokea kituo gani kwa maji yake yote na kwa majina yake yote na namba zake za kazi. Silaha tu sio utambulisho. Hawajataka tu kuwakamata na sababu tunaijua, maana kama mtekaji mwenzao alikuwa ndani ya basi lazima alikuwa ana mawasiliano na wenzio. Sasa TCRA wanashindwa nini kudukua mawasiliano yao chap na polisi kuwakamata? Hii nchi wanatufanya wajinga, hatuna akili, ila mwisho wa kila aliyehusika unakuwa mbaya hadi vizazi vyao. Anasema kwa nini mtekaji wenu anashushwa kwenye basi la kampuni yenu, mnashindwa kumpa escort hata kwa siri, mkiwafuata hao waliomteka mpaka mjue anapelekwa wapi, theni muwe na uhakika au taarifa. Je, hamuoni kuna kampuni mmejiondolea uaminifu kwa kushindwa kusimamia haki ya abiria pindi anapokuwa ndani ya chombo chako cha usafiri? Lakini pia miongoni mwenu hakuna hata mmoja aliyekuwa na simu yenye kamera isaidia kubaini sura za watekaji. Na vipi kuhusu sura za watekaji? Ni vipi kuhusu mfumo wa teknolojia wa siku hizi kwa mabasi na vyombo vingine vya usafiri? Ni kwamba basi lenu halikuwa na kamera ya aina yoyote sehemu ya mlangoni au ndani ya basi? Inaumiza sana. Anasema waweke wazi watumishi wa serikali wasipinge kurekodiwa zaidi ya kutoa vitambulisho, wakipinga tu tunashuku. Anasema wekeni kamera kwenye ofisi zenu na mabasi, kwani wenye mabasi si kuna kuaga na kamera jamani, hawajaangalia? Anasema inasikitisha kuona kuna watu wanaamini watapata taarifa za tukio zima ilivyokuwa humo mitandaoni. Anasema hapana, uoga umezidi, basi walivyoshuka naye wangefuata angalau na bodaboda. Anasema CCTV ndani ya basi. Anasema Tanzania haina tofauti na Mexico kwa sasa. Anasema kama movie yani, kumbe kuna mmoja alikuwa anamfuatilia kila sehemu jamani. Anasema yani kama movie. Anasema binadamu bwana, eti inafikia hatua uhai wako unamilikiwa na watu mikononi mwao, yani wakikutana mchana basi hata jua la kuzama hutaliona. Umauti si adhabu ya kumpata mwenzio, umauti ni ya kumpa mwenzio umauti. Okay. Anasema anasemaje, tunahitaji kutawaliwa tena kama zamani, maana tumeshindwa kujitawala. Anasema tumeshtaki kwa Mungu kama wao wanadhani wanaweza kupandikiza ukweli, waambieni yupo Mungu ambaye hajawahi kusinzia wala kupuzia. Anasema jamani, kamera za ndani ya basi kama CDM wanawezaje kuliwahi hili wasije lipata uchunguzi wanaojichunguza. Anasema tunajua haya magari yanakuwa na CCTV kamera, tueni hadharani tuzione. Anasema tusaidieni, pengine hatujui maana ya Yutong, si huwa yana CCTV kamera. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana juu ya hii taarifa ya kwamba walikuwa na silaha au waliomteka mzee na ndio maana walishindwa kuweza kumzuia. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.